Governor, you're on speakerphone.
Oh, Mheshimiwa Mawathe.
Sir, yes, sir.
I'm in court with Harrison Kinyanjui, yeah?
Yes.
Hiyo order ni ya 1996, 96, and the applicant of that order is dead already, so the son cannot execute it. And please do not, nyinyi msiharibia rais siasa. The county has not been involved. I've just sent my legal advisor today. We shall resist that demolition. Whether the DC is there, I don't want to know. We should not displace people. That is crime against humanity. Let us consult widely. Watu kama ni pesa wameongwa waregeshe. Kama ni barabara inapita, let's Kura come, Kera come, I come, county to inspect, tujue tunabomolea wapi. I shall never allow people who have been residing there for the last 50 years wabomolewe kama maumbwa. That one, forget it. Forget it. It will never happen under my administration. Never. Never ever try to evict a single Nairobian without consulting the national government and the county government. Msiharibia rais siasa. I was in River Road yesterday. I was told, do not talk about the president here or Raila. We are suffering. We are dying. We are crying. We are being auctioned. This is from the people of Mount Kenya who reside in Nairobi. Hawa watu wasiharibia rais siasa. Never allow any sort of demolition to happen. I'll be the first person to die when those bulldozers come there. No negotiation, no demolition, no eviction. Full stop. And I'm looking for the president. Watu waache ushenzi. Hawa watu walipigia Jubilee kura, walipigia rais kura, walipigia Sonko kura. Waache ushenzi ya kupiga wananchi. Hawa wasimami tena, wasipige raia. Nimekataa. Huyo mwindi akwende. Na nikikuja hapo nitampiga makofi. Shenzi yeye. Stupid. Ataona. Ajaribu kupiga mtu mmoja ataona. Akuje tuko na pesa kaunti tumlipe. Akwende huko. Asilete ujinga. Ukipiga mwananchi mmoja, you cannot displace 100,000 people with your money. Stupid. Watu wajaribu kuja wataona. You mobilize people. Mheshimiwa, mobilize watu, wacha tukufe na raia. Mobilize watu. Mobilize na mimi na mobilize, tukufe hapo. Wasiletea hao watu kama wamekula pesa ya mwili warejeshe. Labda mlikodi me, wapeleke kwa NSS kule wanataka. People will never be evicted when I'm the governor of Nairobi. Forget it. Forget it. Now we record watumie the president. I'll look for him. Tuli campaign. Tukalilia wananchi wametupigia kura, sasa mnataka kupiga wananchi sababu mwindi ako hapo na pesa. Huyo mwindi ni mwizi, mshenzi. Kumbavu yeye. Hakuna kutina anishtaki. Hakuna mtu atabomolewa. Hakuna mtu atabomolewa, hakuna slum itabomolewa. We shall buy that land, we shall do slum upgrading, we shall pay wananchi good maisha kama matajiri wale wanaishi Kenya. Msiharibu uchumi ya Kenya, msipige wananchi, wacheni ushenzi. Kwendeni huko.
Governor, pia kuna moratorium ambayo ilikuwa imetolewa na Kenya.
Yeah. My friend, I'm the co-chair of Nairobi Regeneration. I stopped all the demolitions in Nairobi. And I'm going to see the president today. Wacheni kuweka wananchi kwa tension. Mnaua watu kila siku na tension. Wakwende. Na ule mwindi akijaribu kuingia huko ni nje. Mimi na wewe tutakuwa maiti wa kwanza. We will be the first people to die with our people. Hakuna swali lingine. Una kwanza huyo mwindi atoke hapo. Akwende. Read Article 40, sub Article 4 of the Constitution.
Waitikiland kule Likoni.